Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wasikilizaji pamoja na watazamaji. 20, 21 I think, saizi wako 21 Halal Business. This is their 21st na tumeweza kuungana nao wakiwa sehemu ya Kongoni Primary School siku ya leo hapa South C, ambapo unajua katika ile pilka pilka nimekutana na colors nyingi, and just like any other mother, when you see so many colors lazima ina attract attention yako, manake haya ndo mambo watoto wengi wanatumia pale nyumbani. So nikasema wacha tuzungumze na dada yetu hapa aweze kutuelezea product gani yeye kama mfanyabiashara anauza siku ya leo na atuelezee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali siku ya leo?
Alhamdulillah, tunashukuru. We are here for the Halal Business Expo.
Naam.
It is amazing. We have several inquiries, several sales. It is lovely to be here.
Okay.
Yes.
First, I would like to know who you are, what your business entails and all that.
My name is Mariam.
Yes, Mariam.
I sell Tupperware. It's a South African brand.
Okay.
We have a different wide range of products, from storage to carrying on the go, microwave safe, things to help you cook faster, and kitchen prep tools, and things for the pantry.
Okay.
Yeah.
So for how long have you been in Kenya?
Tupperware has been in Kenya for about 4 years.
4 years now. All right.
Yes, for 4 years actually. It's been in South Africa for longer, and all our products come with lifetime warranty because yes, they yani inamaanisha
Lifetime. What do you mean by lifetime? Because, ukisema lifetime ina maana kuwa umejiweka weka sana, unaamini products zako kabisa.
kuziamini naziamini because I have seen people who have used this product for 40 years and the product is still intact.
Yes. Is it?
Yes, because they're made from BPA free. They're BPA free and then they're made from virgin plastic. Si plastic ambayo imekuwa recycled, ni the purest form of plastic. So safe for your consumption. That means it will give you a long time compared to hii unanunua leo iko recycled, kesho imefanyika sijui nini, but this one's it's a guarantee.
Okay, so nini ilikufanya ukafikiria labda kuwa ni product ambayo sisi kama Wakenya ukahisi kwamba tunaihitaji?
There's a lot of wastage in the country, in the community. Tupperware helps you not to throw anything because of the air tightness. If you put hata ndizi ambayo imeshambuliwa, hai oxidize, haiwi nyeusi, hata avocado, you can keep a cut avocado for 3 days, it will not go bad.
Is it?
So I felt the economy is tight. We are all trying to save money. Kwa nini nitupe tomato manake zimeharibika? Kwa nini nitupe dania kwa sababu zimeharibika ama pilipili boga? That is why I felt Tupperware is proper for this Kenyan market, sababu there's no day mimi toka nimeanza kutumia Tupperware nimetupa any fruit or vegetable, hata unga hazipati zile manyuzinyuzi.
Is it?
Yes.
And how's the response so far?
The response so far is great, alhamdulillah. More Kenyans are embracing. Unajua, when we are used to buying cheap plastics here, there, but we keep replacing them, ama they do not serve the purpose that we want them to serve. But when all the clients wenye nimewauzia Tupperware, they always come back.
Bado wako nao mpaka sasa hivi.
And they always come back. So, nimenunua, nilinunua ya kuweka tomato, sasa niuzie ya dania, kesho niuzie ya freezer, because even our freezer products, ukiweka kwa freezer nyama inabaki vile vile nyekundu, hata ikikaa one month, and the taste is the same because of the air tightness, haipati freezer burns, the color remains the same, the taste remains the same.
For more other products.
It does not matter how long it stays in the freezer.
Okay.
Yes.
So mwisho sasa, labda kwa yule anakusikiza hivi sasa ama anakutazama kwenye YouTube channel yetu, nini ungemwambia ama nasaha yako ya mwisho kuhusiana na product zako na vile ambavyo ungependa kuwahimiza?
Now, I would like to urge Kenyans to embrace the brand. Do not look at the cost of the product. Angalia value gani itakupatia, because maybe umenunua product 3,000 na wewe unatupa vitu 1,000 every week. With this economy, tomato zimepanda, kila kitu kimepanda. Invest in something That itakuchukua a long time, hutanunua karibuni, hata hutanunua tena. Kama umenunua ya unga, hutanunua ya unga tena. Vitu ambavyo unaweza hata kurithisha watoto wako.
Kabisa.
Yes.
Naam.
Embrace the product. Do not look at the price, look at the value.
Mashallah.
Yes.
Ushasikia, ashasema yote bila shaka. Kumbuka kuwa utaweza kupreserve yale yote ambayo unaiweka ndani ya fridge kwanza. Ita last long pale ndani ya fridge. Bali na hiyo, unajua sisi kama Wakenya tunapenda kufuata yale ambayo tunaipata kwa bei nafuu. Si kupenda kwetu, kwa sababu hali ya uchumi iko vile, lakini kumbuka hii product yake itaweza kukumudu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo in the long run utapata kusave zaidi. Shukran sana dadangu, wishing you all the best today.
Asante sana, shukran sana, karibuni sana kututembelea, tumeshukuru and we love the organization of the expo.
Naam, shukran sana.
Tunashukuru, asante.
Maa salam.